Ya ndio, hamjambo tena kwa siku ya leo, siku njema ambaye Mungu ameifanya. Kwa wapenzi watazamaji wale ambaye tunashirikiana sana katika YouTube, nawakaribisha tena siku ya leo kwa neno fupi ambalo tunaenda kupata katika kitabu cha Mathayo mlango wa 8 mstari wa 22. Neno hili ni la ajabu hapa sana, kwa maana it is going to show you how Jesus Christ alikuwa msomi wa ajabu. Na such a verse inaonyesha ya kwamba hata wasomi wa leo, wanadamu ambaye wanasoma leo, hawawezi kufikia kiwango cha huyu Yesu Kristo. Hawawezi, hata upate degree aina gani, hawawezi kufika kiwango cha Jesus Christ. Na utaona jinsi alipokuwa anajibu maswali hapa, kuthibitisha ya kwamba hakuna akili yeyote inayoweza kwenda ama kuwa juu ya mawazo ya Yesu Kristo. So the verse says, Mathayo 8:22. Lakini kabla nisome hiyo, tuanze na ya mbele, ambaye mmoja mwandishi mmoja ama msomi mmoja alikuja kwa Yesu. Maana yake alikuwa akisikia ya kwamba watu wanamfuata Yesu, watu wanafuata Yesu, disciples wanafuata Yesu, wafuasi wanafuata Yesu. So he was also interested. Akaja kuuliza Yesu, ningependa nikufuate popote uendapo. Ningependa nikufuate popote uendapo. And what does Jesus Christ answer? Hata ingekuwa ni wewe mwanadamu wa siku ya leo na Yesu akujibu vile alijibu hapa, hata utashangaa, kwa maana hutaelewa. Lakini siku ya leo kwa sababu ya uchambuzi ambaye nitakupa katika neno hili, hata wewe utaelewa ya kwamba Yesu Kristo alikuwa na akili nyingi ya juu. So Jesus answers this man ya kwamba,
Endelea tu, endelea.
anamjibu hapa, anamwambia ya kwamba mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Unasikiaje hilo jibu? Kati ya jibu hili na swali ambalo Yesu anaulizwa havifanani, hata haviambatani. Kwa maana huyu anauliza ya kwamba mimi ningependa nikufuate, ningependa nikufuate kokote unataka. Na Yesu naye anamjibu, mbweha wana pango na ndege wa angani wako na viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa. What does this mean? This means mbweha akirepresent wanyama wote na huyu ndege akirepresent viumbe vingine aina ya ndege. Ni kusema ya kwamba ndege na kiota, huyu mbweha ako na pango, ni kusema ya kwamba they live their best. Maisha ya mbweha ni dunia peke yake. Akiondoka asubuhi katika pango, jioni anarudi katika pango. Mbweha hana maisha ya baadaye. Hakuna vile umewahi kuona eti mbweha kama amekufa ama ndege amekufa, ati mbweha wenzake wakuje wakusanyike kumfanyia ibada. They cannot, because maisha yake imekwisha. Yeye alipokuwa anaishi katika pango, that was the home ya kwanza na ya mwisho. Hakuna kwingine mbweha ako na maisha. Lakini mwanadamu wewe uko na maisha ya milele. Mungu amekuwekea maisha ya milele, ndiposa hapa dunia si kwako. Usilale hapa. Ndio maana Yesu anasema mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa. Usilaze kichwa chako, don't relax in this world, kwa sababu si kwako. Dunia si kwa mwanadamu, wewe unapita njia. Afadhali mbweha na ndege wako kwao. Ndege ikisema iko kwake katika kiota, na huyu mbweha aseme hapa ni kwangu katika pango, wako sawa, maana ni kwao. Je, mwanadamu si kwako, si kwenu. Wewe ngojea utafika kwako ndio useme unapita njia. Ndiposa Yesu anasema hapa hivi ya kwamba hawa wako kwao, na je, mwanadamu hana pa kulaza kichwa? Kama ni kulaza kichwa, basi ngojea upite uende ufike katika ufalme huko, ndiposa utapata nafasi ya kulaza kichwa chako ama kupumzika.